Bro.
Nini shida hii mnaongea na nguvu?
Riaga huyo kuna shida kubwa sana.
Eh, na ngumi.
Ati ako na shida kubwa.
Ndio.
Eh, condom ya white unaijua?
Shida gani hiyo kubwa ako nayo?
Kwanza ni kuna habari njema na mbaya.
Eh, hebu tuambie tusikie.
Habari njema ni kuwa
Hello guys, this is Raf na welcome again to our YouTube channel inajiita Thee Raf Show. So today and niko hapa hivi na Riaga. Nimekawia sana hatujaona, ni kama siku kama ngapi? Siku moja ama siku mbili?
Siku mbili, siku mbili tatu.
Siku mbili eh? Siku mbili tatu hivi hatujaonana na mnajua reason why sijaonana na Riaga. Kuna some problems zili happen na guys, mimi nawashukuru sana kwa maombi yenu, mmekuwa mkitusupport na maombi yenu ndio imefanya mpaka nikatoka kwa ile mtego nilikuwa nimetegewa. Riaga, nilikuwa nimetegewa mtego. Nilienda, uliona eh?
Niliona bana, nimekuwa nikikuombea, nimekuwa nikifanya kila juhudi niwezalo, at least mambo ikuwe sawa bro.
Mm, mm, mm.
Hata mimi nashangaa ni aje ulifika pale hata without kuniambia and everything.
Manze, mimi unajua Riaga, okay, mimi nilienda pale nikasema nilikuwa nataka nguo, unaona? Nilikuwa nimeenda pale nikasema kuchukua nguo zingine nikabadilisha.
Kubadilisha nguo.
So juzi yenye nilikuwa nazo mvua ilinyesha ikanyeshea penye waga naanika. So mimi nikaenda na chumvi na maji, unaona?
Mm, mm,
Nikaenda kumwaga mwaga hapo kwa nyumba, nikatoa vitu kidogo nje.
mm,
Sasa kwenda kutoa zingine za pili, mlango ukajilock.
mm. Mlango Aki bro, mi nilikuwa nakuombea banze, nilikuwa nakuombea at least manze, hata before tuanze manze, si uombe tu cause God anatufanyia maajabu bana.
Na nikaishiwa nguvu, kabisa. Okay. Okay. Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, leo tuko mbele yako Jehova. Sisi ni wenye dhambi Jehova, naomba tuweze kutusamehe dhambi zetu. Tunasema ni asante Mungu, manake umetupigania tangu mwanzo wa hizi mashida mpaka sasa, na tunajua Mungu tutaweza shinda katika jina la Yesu, manake tumezingirwa na damu ya Yesu Kristo, na kwa hayo yote machache nimeomba, nasema ni amin.
Amen.
Amen.
Yeah.
So Riaga, mimi kitu yenye naweza kuambia manze, pale nilikuwa nimeshiwa, alafu these guys came wakisema wananipeleka kwa huyo malkia, wanasema sijui malkia.
Bro, mi umeje Malkia
Alafu I saw something also on your channel, kuna hidden camera ilishow kuna vita inaendelea. Kwa hivyo kumaanisha Mungu anatupigania.
Yeah, wameanza kupigana wao kwa wenyewe.
Mungu anatupigania. Na guys, tunawashukuru sana kwa kutusupport na maombi yenu. By the way, unajua sisi tukiona hao watu wameanza kuchanganyikiwa, wakianza kupigana, ndio furaha kwetu.
Hiyo ndio furaha yetu. Hiyo ndio furaha yetu by the way.
Mimi pale place nilikuwa nimeishiwa. Unajua sikuwa nimeenda na yaani I was confused, sikuenda na Bible, sikuwa na chochote. Nilikuwa tu na ile chumvi. Nilipofika pale nikaishiwa tu, nikachanganyikiwa tu kabisa. But nashukuru Mungu leo tuko na wewe hapa.
Sasa sijui itakuwaje bro, cause kama ni kuomba tunaomba and everything, but mi nasema tu asante kwa God kwa sababu amekutoa kwa ile nyumba.
Na Sana.
Sahii at least uko nje na mi niko na wasiwasi manze, na unaona pale ndani kwangu manze, kila kitu yenye inafanyikanga pale kwangu naona.
Mimi kwa hiyo Niliona wanaona kila mtu, wanaona kila mtu.
By the way, wanaona kila mtu hata sasa hivi vile tuko hapa hivi ni kama wanatuona, si, hata sijui sasa sijui kama wanajua the location ama wajui the location.
Hata mimi pia we are just risking. Tuna risk tu. Unajua cause cause you know you know you know reason why nakwambia hivyo. Hata vile walitokea pale kwa ile nyumba waliniambia tulikuona ukiwa kwa hii nyumba, ndio maana yake tumekuja. So kumaanisha hawa watu wanatuona penye tunaenda, sijui kuna something hiyo TV yao sijui inakaa na njia gani tunaweza tumia kupasua ile TV. Juu ile kitu si ya kupasuka, ile ni kitambaa.
Tutakuja na yeah, tutakuja na solution.
Na ile kitu ni tu yani solution.
Tutakuja na solution.
Unajua siri inafaa tutoe mahali, maybe one of them atuambie siri ya kumaliza hiyo TV yao.
And then guys, by the way, kuna kitu nimenotice kama mja notice. Most of the content creators sahii wanachukua advantage yetu. By the way, wanachukua advantage, yeah, wamechukua advantage yetu, shida zetu zinawapatia content.
Exactly. Unajua nilikuwa nimesahau hiyo kitu. Shida zetu. It's like wanafurahia chenye tuna go through.
Yeah, by the way, ni kama shida zetu sisi inawapatia content. So ukienda kwa kila mahali unapata sijui man in black, man in black.
I saw that thing.
No, unaona?
Niliona kwa YouTube.
By the guys, mi hata sijui niseme nini, wamechukua advantage yetu, shida zetu.
Niliona kwa YouTube mpaka nikasema sasa shida zetu.
Na mi hata na
Wanafurahia kuona shida zetu. So wakaona hata wao wacha wa make something out of, ni kama sasa ni fun, yani wanaona kama kitu ni fun.
yeah, ni wanaona kama ni fun na kugain ma audience and sijui nini nini.
But acha niwaambie manze, shida yenye tunapitia si kupenda kwetu. Na ukiona mtu ache nyumba, imagine umetengeneza nyumba, umespend pesa kuingia kwa ile nyumba, umenunua vitu kwa hiyo nyumba, alafu ulali kwa nyumba yako, unaenda kutafuta kichakani huko hivyo ama kwa kibanda ulale. Chakula unaomba tu ndio uweze kukula. Manze hii life ni ngumu. So kwa wenye wanaona wanafanya vizuri au ma content creators. Okay, Fanyeni chenye mnaona ni nzuri kwenu. Hatuna shida, lakini sisi tunaumia huku. Unajua watu wanaona Riaga anajifanya ama Rafa anajifanya.
By the way, by the way, anajifanya.
Unaona?
So wanachukua hizo advantage, wanaanza sijui mtu tu anakuja amevaa nguo ya black, man in black, sijui nini man in black, sijui nini man in black.
Hey, so that mimi niliona. Mimi niliona.
But anyway, let them make money.
But
Kama wanatengeneza do, wacha watengeneze do na hizo vitu, unaona?
tunaachia Mungu.
But at long last sijui vile itakuwa.
Tunaachia Mungu.
But sisi vita yetu tunajua tunapiganiwa na Mungu, hatupiga.
Mungu
Yeah,
Mpaka Mungu mwenyewe akaona atume mwenye Mtume Aziz akuja tuokoe, unaona?
mtu, yeah, Mtume Aziz.
Maanake peke yetu hatungeweza. Lakini vile Aziz amekama, nimeona changes na come na nimeona ushindi inaenda kuja very soon.
Changes by the way. Kuna changes zimecome through.
Maanake chenye niliona nilifurahia sana.
Yeah.
Watoto wa Queen Mother wanaanza vita wenyewe kwa wenyewe.
Yeah, alafu kitu ilini surprise, hao watu walikuwa wana sijui walijuaje Doreen ako mahali bro. Mi hiyo kitu imenipatia stress hata sijalala.
Unajua?
Unaangalia hivi unaonanga bibi yako place unajifanya umemficha. And to guys wenye wanasemanga sijui nini Doreen pastor sijui nini.
No wonder.
By the way, Doreen ni kama sitaki hata kuongea mambo mingi kuhusu Doreen. Yeah, cause kama ni pastor analast huko and everything.
Yeah, usiseme. Unajua hata place yako, I think Riaga kuna vitu zingine tutakuwa tunafanya off camera.
Yeah.
Like ikifikia hapo kwa Doreen. Unajua mimi nami hawajaniletea hata picha yoyote kuhusu mtoto wangu penye yako.
Mtoto wako. Yeah.
Waliona tu, uliona tu ya Doreen.
Yeah.
So sijui kama mtoto wangu ako hai ama amekufa. So vitu kulinga unaona kwa Doreen, mambo na Doreen hata kama maybe unafanya vitu zako. Hiyo nayo tusiseme kwa kamera, ni off camera.
Ah, by then hiyo sitasema kwa kamera.
Even me in case nipate huyu mtoto wangu, sita disclose kwa kamera haraka hivyo. Mpaka things zikuwe sawa ndo nitasema kweli mtoto wangu nimempata ama mtoto wangu sijampata.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Manake kila kitu tukiwa kwa kamera, saa hizi wako na TV zao. Unaweza toka hapo unaenda tunaonekana, tunaonekana, but
But kila hata hapa unaweza kuwa tunaongea na kumbe tunaonekana. But tuko na imani hiyo TV siku moja tutaenda tu tuibreak hapo ndani. Kwanza mimi nitaenda huko. But sasa uzuri wako na TV yao, sisi pia at least tuko na venye tunawaona kila kitu yenye wanapanga.
No, unajua usiseme hiyo hiyo, ukisema unajua wanasikia. Usiseme hiyo. Once wako na, acha tu nisi explain hapo cause tuseme hakuna kitu tunajua. We know nothing.
But they we don't know nothing about those guys.
We know nothing.
So but tunaomba Mungu.
Mungu tu atusaidie
Mungu tu ndiye atatupigania na Mungu pia ndiye atakuwa na sisi. Hatujui itakuwa aje lakini ni
kabisa. Usi ni Mark. Unaenda wapi wewe?
Nawaambia mambo imechemuka.
Mambo gani imechemuka?
Ngoja kwanza nivute hewa.
washaona place tuko wakatuma huyu mwenda wazimu.
Oho.
Washaona place tuko wakakutuma.
So
Umetumwa.
umeona penye tuko, umetumwa hapa na hii kofia yako.
Umetumwa ukuje.
Hawakuji.
Raf, tutoke hapa.
Hawakuji. Ngoja.
Tutoke hapa.
Wacha tutoke Mark, wacha tukuachie hapo, endelea kukimbia vile place
Ngoja kidogo. Hey,
We kimbia.
ulikuwa unaenda.
Kimbia vita zako.
Umetumwa ukimbie, ujifanye unakimbia hapa, kumbe umetuona hapa hivi ndio maana unajifanya unakimbia.
nyinyi magei wawili, nawaambia mambo imechemuka.
Mambo imechemka, imechemka kitu gani?
Ushaisikia mambo imechemuka?
Hapana, Raf, we twende.
Kitu nimekutana nayo leo.
Twende.
We, nyangumi ya black, mambo imechemuka. Mimi nakwambia maka ameisha.
Sasa hizi ni nini?
Mark, hata kama unaisha, sisi inatuhusu na nini? So
Inatuisha
Mimi
ende uambie hao mashetani wako.
inatuhusu ni ya nini?
naomba tu mnisikize. Nyangumi ya black, nyangumi ya black, nisikize.
Hapana, kuna so, mimi sikusikizi. Raf, I'm out of this.
We mwala, mwala, hata kama ni kukuombea ukuwe mrefu, nitakuombea,
Mimi ona unatusumbua, unatusumbua
I'm out of this by the way.
lakini mambo imechemuka.
I'm out of this. Hapana, ama huu ni fake sijui
Bosco, eh? Huyu ndio
Mimi nakaa strip, tafadhali. Unaona leo nimekuja kama nimenyamaza, nyangumi ya black, nimekuja na maneno.
nini umekuja kufanya hapa hivi?
nini shida? Nini shida?
Sisi tunajua Mark, unajua sisi tunajua wewe ni agent, umetumwa na ako na kofia bado.
Nini shida? Na baada ako hata na kofia.
Hebu ngoja ni
Kama mambo imechemka, kama mambo imechemka toa hiyo.
Ona.
Sasa hizi ni gani jamani?
Umetumwa ufanye hizo vitu.
oh, hawakuji.
Nani hao? Nani hao hawakuji?
Mimi nakwambia hawakuji.
Na
Mark,
Ah, nisikizeni tu, msitoroke.
kina nani hao wakuji?
Ngoja, mimi nawaambia mambo imechemuka, mambo
ni nini Mark na
Huyu jamaa mmoja anatupima akili.
imechemuka. Hapana, ningekuwa na ratili wewe, ningepima akili yako, najua ingekuwa kubwa sana.
acha kutupima.
Juu hii kichwa yako na pasi ni kubwa sana.
Mark unakuja kufanya
Twende bro, bro,
Mwala,
Mark ni nini wewe?
twende, twende, achana na huyu jamaa.
mwala, mimi nakwambia, wacha niwaambie kitu moja, eh? Wacha niwaambie kitu moja.
Naweza nitafuta mahali nijifiche kidogo.
Ati ujifiche. Kwani hauna kwako na hauna kwa mashetani?
Si ulisema kuna maploti
Bana, ngoja.
Si uko na maploti na kila kitu.
na mapepo si uko nao?
Fanya hivi.
Hapana, hatutaki kusikiza.
Ongeeni pole pole. Ongea pole. Nyangumi ya Black.
Ati bro,
Ongea pole pole.
Huyu nini unataka?
Ona Mwala. Mwala ongea pole pole.
Nini unataka?
Ona.
nini shida ya huyu jamaa?
Ona.
Mimi sijui.
Ongeeni pole pole. Mimi naambia Nyangu. Mambo imechemuka. Na hii mambo imechemuka Nyangumi ya Black sio mzuri. Penye nimetoka. Ona nimekimbia kutoka wapi? Nimekimbia kutoka.
Kukimbia kwako, unajua kukimbia kwako haituhusu.
Sasa okay,
Yaani ningekuwa mwanariadha. Saa hii mwanariadha unaona vile unakimbia kama mwanariadha.
Haituhusu.
Ningekupita. Mimi unaona
mimi shida ya huyu.
Sijui
hapana, usiongee na nguvu, unaongea pole pole. Kwa sababu kuna mambo imefanyika pale. Ndio maana unaona nimekuja mbio mbali.
mambo gani imefanyika.
Ama ni wale?
Mark umetumwa.
Hapana, ni hao.
Mark umetumwa.
Oh, sio hao.
Mark umetumwa.
Umetumwa, si ndio?
Sijatumwa. Unajua nimekimbia nikisema natafuta ule Mwala na nini na Nyangumi ya Black. Nimewatafuta. Juu najua nyinyi ndio mnaweza nisaidia.
So sisi tukusaidie na nini?
Okay, sisi unajua hakuna kitu tunaweza kusaidia nayo since nyinyi mko against us, unaona? Hakuna kitu tunaweza kusaidia nayo. Kitu ufanye, ako na watu uko na nguvu wanaweza kumsaidia. Imekuwaje wewe uko na shida leo?
Mimi nakwambia Mwala, unaona Mark?
Huwezi kuwa na shida.
Ona.
Mark, acha kutupima.
Huyu jamaa mmoja anatupima akili.
Acha kutupima.
Huyu jamaa anatupima akili completely.
Tunakujua.
Wewe acha kutupima akili sana.
Tunakujua, acha kutupima.
Ah, cheki twende.
Umetumwa.
Ngoja usikie. Unajua mkiongea na nguvu wale makumbafu zinawasikia.
Ati
Kumbafu gani tena?
Hebu ngoja kidogo.
Kumbafu gani anasema huyu?
hata mimi nashangaa. Nini shida ya huyu jamaa? Nini shida yako bro?
Mimi sitaki hata kuwa bro yako. Unaona mahali nimetoka.
Nini shida bana? Twende, twende.
Hey, hapana, mseme.
Raf, twende.
Mimi pale mnaenda, mimi nawafuata.
Tuende.
Unatufuata kwani sasa ni
Wewe hatuko na wewe pamoja.
Ona, si mnisikie.
Wewe
Unajua mimi nimekuja hapa, sijakuja ati tuvurugane. Nyangumi ya Black.
si uongee, mbona una make story mingi?
Mwala. Unaona?
Si uongee, sisi tunataka kuenda bana.
Unaona? Unaona penye nimetoka, eh?
Umejua huyu jamaa ako na doa hadi ya kulewa na sisi hapa tuko njaa.
amekuja tuko njaa.
Sijalewa leo. Unaona kitu nakwambia? Hebu.
Au ya amekuja hapa kutu confuse eh?
Sijakuja kwa confuse. Naambia tu.
Tuambie.
Unaona penye nimetoka? Kuna jambo imefanyika hapo na si jambo mzuri. Nyangumi ya Black, mimi nakwambia.
Sasa jambo gani imefanyika?
Jambo gani imefanyika?
Hebu
Jambo gani imefanyika?
unajua tu ukisikiza vitu zinalia hivyo, inaweza kuwa ni hao watu wanakuja.
Nani hao anakuja?
Huyu jamaa mmoja anatupima akili.
Mark, nani Riaga tuende.
Hapana, Nyangumi ya Black, mimi sikupimi.
Riaga tuende.
Unaona? Mimi unaona nimekaa hapo, tumekaa hivi. Si unaona? Kwa ile kikao yetu tumekaa hivi.
Kwa nani?
Hapana.
Kwa nani?
Hebu msikize, hebu msikize.
Wewe ngoja usi.
Au mlikuwa mmekaa kwa nani?
Wacha kuongea na nguvu Nyangumi. Nyangumi ya Black ongea pole pole. Unajua wanaweza kuwa wanatusikia hadi penye tuko wakuja. Sasa
Raf. Nini?
hapana, wewe ongea pole pole. Unajua wanaweza kuwa nakusikia hapa tu sai sai. Sasa tulipokuwa kwa ile kikundi yetu wamesema kitu ingine Mwala, sijafura. Mimi nakwambia nimetoka mbio mbaya. Mbio mbaya.
Anaongelea nani?
Na nikakaa akili yangu ikaniambia, unaona zile gei mbili, zile gei mbili Mark zinaweza kusaidia.
Mimi hata sijui.
Watafute, ukiwapata wanaweza kusaidia. Hebu ama ni wale, hebu hapana, si hao. Sasa unaona Mwala hiyo kitu, hebu fikiria.
Sasa unajua Mark unaongea na tujui unaongea juu nini? Umekuja hapa kutu confuse.
Raf.
Hapana, we Nyangumi.
Zima hiyo kitu. Sasa tulikuwa tunataka
Zima hiyo kitu tuende bwana.
Hapana, wewe usizime.
Juu huyu
Nakwambia ukizima hiyo kitu mambo imechemuka. Unaona mwanariadha, mimi nakwambia Nyangumi, mambo hebu hapana, hebu unaona wale watu wanakuja.
bana, unatubo.
Si hao, si hao.
Unatubo. Nini shida?
Sasa niko hapa kukupamba. Usiongee na nguvu Nyangumi ya Black. Nyamaza.
shida ni nini?
Unaona sasa tumekaa pale kwa kikao hivi, eh? Nikasikia ule mtu ana ule mtu kuna kitu amesema hapo, ati nini? Ati kwanza ule unaona ule msichana nataka huyo mwenye ako na nyosi. Kuna msichana mwingine ako na nyosi zingine smart sana.
Sasa wanatuambia nini?
Na hizi nyosi nyonyo hizi ma sweet popos.
Mimi sijui.
Unajua sweet popos? Sweet popos ni matiti smart. Ndio Malkia Albert akasema kuna maneno hapa. Amesema wanasema ati, oh, Mark Mark wewe unafanya hivi. Mark, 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 pesa yako. Mark iandikwe, pesa yako inaandikwa, pesa yako iko hivi, pesa yako iko huku, pesa yako iko huku.
Sasa wewe ni nani?
Fanya hivi. Sasa we Mark, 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 Mark hivyo.
Sasa basi wacha sisi tuende zetu.
Ah, oya, naomba tu mnisikize.
Sasa wewe na pesa zako inatuhusu na nini?
Hapana, si wale.
Pesa zako hazituhusu. Wewe pesa zako, sisi hatuna pesa zako.
Pesa yako inatuhusu na nini sisi?
Enda utafute kwa hao mashetani wako.
Sasa fanyeni hivi, fanyeni hivi. Mnaweza nificha wapi? Kwa zile mabushi zenyu.
Sasa umetumwa ukuje ujue place tuko.
Huyu tumfiche wapi? Umetumwa kuja tudanganye? Eh.
Na nani
Sijatumwa.
Hatuwezi
amekwambia tuko hapa?
Mimi najua nasikianga tu harufu ya nyangumi ya black.
kukupeleka penye hatuwezi, unajua huyu njama yake ni anataka kujua penye wako tunalala, penye wako tuna spend. So I'm sorry. Wacha mjaribu kwingine.
Hapana, sio hivyo. Naomba tu mnisikize tu kidogo.
Okay, unataka nini in short?
Mimi kitu nataka mnitafute mahali naweza jificha.
Sasa tukutafutie place unajificha, kwani sisi cheki, si mmejificha kwangu?
Hatuna nyumba. Si ndio wako si wako kwako na wako kwangu bado.
Okay, jifiche kwangu, endelea kujificha kwangu. Muendelee kujificha kwangu.
Hapana, sitaki kujificha kwa. Mimi nataka tu usaidizi yenu wawili.
Gani?
Wacha tu tufanye hivi. Hebu nipelekeni kwa ile msitu yenu.
Ati msitu.
Msitu gani hiyo anaongelea?
Yaani anajuanga hadi tunakwanga kwa msitu. Huyu ni mtu anatujua.
So mmekuwa huyu ametumwa si ati nini? Wewe umetumwa, si ndio?
Umetumwa hapa kukuja kutupima akili sisi.
Umetumwa, si ndio?
Mimi nakaa nimetuma.
Alafu achana na huyu jamaa twende.
Sawa, twende.
Unaenda wapi?
Naye wapi?
Penye nyinyi mnaenda.
Huyu mtu tufanye aje? Huyu anafaa kichapo ndio asitufuate.
Sawa, nipe hizo chapo basi.
Mark umetumwa.
Mimi sijatumwa.
Na unajua chenye ameongelea hata mimi sijaelewa.
Hata mimi hakuna kitu nimeelewa hapo.
Nimesikia tu watu wamekaa tu chini wameongea sijui Mark pesa yako Mark.
Ati wamekaa kwa kikao sijui nini nini. So nini inafanyika na kukaa kwenyu? Inatuhusu na nini?
Sasa iko hivi. Unajua nimejaribu hata kuwa mzuri kwenyu na hata sioni. Mwanariadha naenda na nyinyi.
Hakuna mahali unaenda na sisi.
Okay, shida yako ni gani?
Hakuna mahali unaenda na sisi.
Shida yangu ni nataka mnipeleke kwa hiyo msitu mnakaanga na nyangu.
Si uende, si uende.
Oh, umetumwa umeende hapo kwa hiyo msitu. Si mnajua tayari hiyo msitu ni gani?
Mimi sijui msitu.
Si muende, muende,
Enda kwa hiyo msitu.
Hiyo msitu.
muende.
Unaona zile msitu mnaendanga kuomba omba. Nataka niende hapo na nyinyi.
Unataka kwenda kufanya nini?
Kukaa na nyinyi.
Hatuwezi kaa na wewe obvious. Hiyo ni kitu unaelewa, hatuwezi kaa na wewe. Kwani si ulisema hapa si alikuwa anasema sijui amepewa maploti, ako na mali.
Ako na maploti tukitaka kuchoma saa sijui nini zake zitachomeka.
Mnaona hizi ploti eh? Msiseme na nguvu. Unajua najaribu mnanikasirisha. Si twende tujifiche. Nyangumi ya black twende tujifiche bwana. Mwala. Mwala nakwambia twende tujifiche.
Huyu achana na yeye. Huyu achana na yeye bana.
Mark, umetoka kwa mapepo, umetumwa ukuje hapa utusumbue, si ndio?
Hapana. Kwa nini hamnielewangi? Kwa nini nyinyi magei wawili hamnielewi? Mimi nawaambia twendeni tujifiche.
Huyu nani Raga, unajua tulikuwa tunaongea vizuri. Huyu unajua penye tuko hapa penye na tulikuwa
Tulikuwa tunaongea vitu zetu and then wewe
Fanyeni hivi.
tunasema ukweli.
Haya, fanya hivi.
unakuja sijui nini.
Ana, fanyeni hivi.
Okay, nini inafanyika? Si uongee.
Fanya hivi, fanya hivi. Mimi sitaki tukosane na nyinyi mashoga.
Umejua ako na hii kofia na hii kofia inaonyesha wale
Ngoja.
Hii kofia, toa hii kofia.
watu.
Ngojeni mnisikie.
Si utoe hiyo kofia.
Toa hiyo kofia.
Unaona sasa fanyeni hivi.
Si utoe hiyo kofia.
Basi fanya hivi.
Toa hiyo kofia tuongee.
Ngoja sikia.
Weka hiyo kofia hapa kwa hii Bible.
Ngoja.
Weka hiyo kofia ndio tukusikize.
Bana, Mwala sikia kwanza, wacha kuongea na nguvu.
Si uweke hiyo kofia hapa.
Weka hiyo kofia hapa.
Wacheni mnisikie.
Huyu hakuna tunamsikia.
Ona, fanya hivi, fanyeni hivi. Basi nyinyi ongeeni, mimi ndasimama hapa.
Okay, ni nini inafanyika?
Weka kofia hapa.
Kwanza huyu jamaa ni msaliti.
Ona.
Ni msaliti.
Hakuna hata kitu tunaongea na yeye.
Weka hiyo kofia hapa tuongee.
Hapana, mimi si msaliti.
Hakuna kitu tunaongea na yeye.
Toa, ona, Mark, Mark, Mark,
Mimi si hapana, Nyangumi ya black si uongee pole pole. Unajua watu wanaweza kuwa wanakusikia.
Mark. Weka kofia hapa.
Ona Mwala fanya hivi. Nyamaza. Unaona ukiongea, ongea pole pole. Wacha kuongea na nguvu. Bwana Mwala unajifanyanga aje bwana?
Okay, sawa.
Sa, hapa umejaa tujasaidika hata kitu.
Hakuna. Mark, niweke hiyo kofia hapa ndo tuongee na wewe.
Hapana.
Ngoja, Nyangumi ya black.
Niweke kofia hapa ndo tuongee na wewe.
Nisikie.
Oh.
Nyangumi ya black. Mimi nakuambia, sikia. Wow, ndio.
Sasa huyu nini shida yako?
Unaenda wapi?
Oh, kondomu ya white. Hata kwanza nimekutafuta sana. Kondomu ya white. Nakwambia kuna maneno. Unaona kondomu ya white? Unajua nimekaa nikaona wale magei wawili na kondomu ya white wanaweza saidia, wanaweza nisaidia. Wana kondomu ya white. Hebu nisaidie.
Sasa huyu jamaa.
Shida ni nini? Mark, uko na shida gani?
Huyu jamaa, nini shida yako bro?
Nini shida hii mnaongea na nguvu?
Riadha huyu ako na shida kubwa sana.
Nyangumi.
Ati ako na shida kubwa?
Ndio.
Kondomu ya white.
Shida gani hiyo kubwa ako nayo?
Unaijua?
Kwanza niko na habari njema na mbaya.
Hebu tuambie tusikie.
Habari njema ni kuwa televisheni la Jehanamu limeibiwa na Diana.
Hey, thank you God.
Sababu
Maombi yetu
Unasema thank you God na Diana bado ni mmoja wao.
sasa kama limechukuliwa hiyo TV hatuonekani.
Na Diana si yako mmoja wao bro.
Walikuwa wanagombana na Malkia
Abdala ama unataka kusema Albadi?
Albadi ama
Albadi.
Albadi.
Oh, si Abdala. Unajua ile kondomu ya wetu umechanganyikiwa.
Sababu lako wewe Riaga.
Sababu yangu tena.
Ndio. Albadi anataka kuoa.
Kwani unatiti unasisiki unamuogopa? Usimuogope. Unaona hata ukimuita uende umpige miti.
Na habari mbaya ni gani?
Habari mbaya ni kuwa wanataka kutoa Mark kafara.
Hiyo jina hiyo nilisikia. Si unaona?
Ai, atolewe ndio hivyo sasa ni mzuri.
Ah, hapana, unajua sasa kitu inaendelea ni ati sasa angalia.
Yes.
Oh, amenitoa glucose. Nani ametoa glucose yangu?
Wacha hiyo ni kofia ndio tulikuwa nataka itolewe.
Sasa nini?
Sawa. Mark anataka kutolewa kafara. Kwa hivyo kumaanisha Mtume Aziz Mark amekuja hapa, hiyo mbio imemleta hapa, hiyo ndio tulikuwa imemleta kwetu ama ni nini? Maanake sisi
Hiyo ndio imemtoa huko.
Mbio mbaya.
hiyo ndio imemtoa huko.
Mimi nakwambia mbio mbaya.
Na nilimwambia
Kondomu ya watu.
tamaa yake itamua.
Basi si unisaidie hapo 2,000 nijaribu nikimbie ushago.
Bado uko na tamaa.
Hapana, si tamaa. Nilikwambia hata wewe ukiokota 500 utawaza ati tamaa. Hapana, haiwezekani.
Mark,
Nyangumi ya black. Umesikia vile nikubali?
Mark. So unataka kufanyiwa sacrifice.
Hebu sikia bwana.
Rega, unafaa ufurahie.
Unajua nilikuwa naogopa kusema hiyo kitu.
Unaona Mungu anajibu maombi yetu.
Hapana, hapana, we hata ukitolewa sacrifice sisi hatuna shida.
Ni mzuri.
Kwa hivyo mwanariadha unataka nikufe?
'Cause wewe uko mbona yani Mark, hivyo viatu mmetusumbua, saa hizi umepata shida huko nakuja sisi
Hapana, we mmenisumbua sana nyinyi.
Kondomu ya white utaongea kama magei wawili.
ndio tukusaidie.
Ati maka kufa. Unajua huko unaona ukiingizwa kwa kaburi hivi, mimi nakwambia huko utapiga miti. Na mimi nataka nikae mahali naweza piga miti. Na unajua kwenye madha sijampiga miti. Mimi sitaki kukufa sasa. Nini nyangumi mimi nimekuambia.
Mark,
Kama mnaweza kuona msitu naweza jificha. Kondomu ya white unaweza nificha kwa kondomu ya.
Sasa tutafanyaje? Tutafanyaje? Cause at least wakitolewa kafara hizo nguvu zao ziishe.
hizo nguvu zao zitaisha kweli? Eh?
Sitakubali Mark atolewe kafara.
Kondomu ya white uko na kondomu nyingine nivalie.
Kwani
Kama uko na kondomu nijifiche. Mimi unajua maisha yangu iko hatarini vibaya sana. Kama naweza kuwa na kondomu nyingine
akitolewa kafara nini itafanyika?
Nini inafanyika?
naweza ingia ndani.
Watatengeneza televisheni ingine tu kwa damu yake huyu Mark.
Na hiyo kitu nimesikia hiyo kitu.
Na kwani na Diana mbona ameiba hiyo televisheni?
Na wewe umejua aje? Ama unakuanga mmoja wao? Umejua aje hiyo kitu?
Diana amechange akakuwa mtu mzuri.
Kwa sasa hivyo tutasema hivyo.
Mambo imechemuka.
Aje. Diana amekuwa mtu mzuri aje? Diana si bado ni mmoja wao.
Amekosana na mamake na sistake Malkia.
So wamekosana. Lakini hata kama wamekosana bado yeye ni ako under mamake.
Na nyangumi. Umeona vile Malkia Abadi ni mali safi. We, Malkia Abadi. Nakwambia Malkia Albert ni msichana ukimshika stingo mzuri, hiyo utasikia mzuri.
Kwa sasa hivi Diana ako peke yake
Lakini hayuko side yetu. Unaona?
Lakini unajua kondomu ya white kuna kitu moja imenifurahisha.
na naona
Umeona matiti za Malkia Albert? Hey, hapana.
atanitafuta.
Diana atakutafuta.
Hiyo matiti ni safi.
Ndiyo
Wewe ushaona matiti safi?
Mark,
Nakwambia Albert matiti yake ni safi.
sababu
Mimi hata Albert akikufa, mimi nakwambia nitaingia kwa hiyo sanduku nimpige miti hapo.
wafuasi wake Queen Mother
Yaani mimi siamini ni yeye. Nakwambia nyangumi ya black.
wanamtafuta.
Hey.
wanamtafuta Diana.
Ndiyo.
Wamfanyie nini? Wanamtafuta kwa njia gani? Tunataka tu hiyo kingdom yao yote, hiyo territory yao yote wameweka hapo hiyo kwa hiyo nyumba wachomeke na wapigane wao kwa wao waishe.
Na we mwala, mwala. Unaona ukiweka glukosi yangu hapo nasikia shingo yangu si ya kawaida.
Ndio nataka hiyo nguvu iishe katika jina la Yesu Kristo.
Na nasikia nguvu yangu hadi mfupa zinapunguza nguvu.
Mark, hebu tuambie nini ilifanyika ulikotoka?
Ndio nataka.
Mimi nakwambia nyangumi yao, nimesikia sijui Maka anataka kutolewa kafara hapo. Nikasema kafara na ule mtu wa mjengo ako hapo.
Ikasema kwa nini ati Mark ndio mzuri ya kutolewa kafara, itarudisha TV nguvu mingi.
Na sasa okay, wewe ndio ulikuwa unafaa kutolewa, si ndio? Sasa si ndio hivyo, ungekubali tu wewe juu since unawafanyia kazi, mbona ukimbie huko kote ukuje tutafute sisi kwa usaidizi?
Hapana Mwala,
Na nyinyi ndio mnatutesa sisi, naona tunalala nje.
Mwala, sikia hii kitu mzuri. Unajua unaongea na nguvu na mimi naona watu wanaweza tokea hata saa hii. Sasa unajua ni nini Mwala? Mimi nimeambiwa ati mwenye anaandika pesa kwa kitabu hivi na analipwa anatolewa kafara.
Mimi sitakubali Mark atolewe kafara.
Maliki Albert ametoka tu mahali tu, Mark ndio anatolewa kafara, na mimi nilikuwa nataka kumpiga miti.
Itatupea kazi ngumu sana
Maka akitolewa
kutimiza lengo letu.
Na nikuulize Nyasisi, Nyasisi, hata kama unadungwa na mimba, ukinisaidia naweza kupea hizi viatu zangu uvae, kwa sababu